Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 21. Hapo ndipo tutakapokuwa na andiko letu kuu katika ibada yetu hii ya pili katika kanisa letu hapa mahali tulipo. Waefeso sura ya 3, nitasoma mstari wa 14 mpaka 21, na neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Huu ni mstari wa muhimu sana sana sana, na ndio ulinishawishi pia kuhubiri ujumbe huu kutoka kwenye haya maandiko wakati nasoma hapo. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Neno utu wa ndani ni neno la msingi sana katika mahubiri yetu mchana huu wa leo. 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Shina na msingi katika upendo ni neno pia la muhimu sana katika mafundisho yetu mchana huu. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Asante. Hilo ndilo neno letu, andiko kuu ambalo linatuongoza katika ujumbe wetu leo, japo tutakuwa pia na maandiko mengine machache. Wiki iliyopita ile nyingine, wacha wiki iliyopita ile nyingine, nilihubiri juu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae na sisi. Hayo ndiyo yalikuwa maneno niliyoyazungumzia, lilikuwa ndilo andiko langu kuu nililozungumza, na nilitumia muda mwingi sana kuongea juu ya neema ya Kristo, japo pia niliongea juu ya upendo na niliongea juu ya ushirika wa Roho Mtakatifu, lakini niliwekeza nguvu sana kubwa katika neema ya Kristo. Na nilipokuwa nawaza na kutafakari na kuomba na kusoma Biblia ya kwamba ni hubiri nini, nikatamani sana kuhubiri katika kitabu hiki cha Waefeso wakati nakisoma, na hasa sura ile ya 3 ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nikawa nasoma hapo, nikawa natamani sana kuhubiri mahali hapo. Huwa kuna neno moja hapo huwa linanibariki sana, na huwa najaribu kutafuta nini hapa Paulo alikuwa anaongea. Ukisoma Waefeso sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 13, utaona kuna neno linaitwa siri, na limerudiwa mara nyingi nyingi. Anasema siri, anaongea siri iliyomo katika Kristo, anaongea neno siri, amelirudia mara nyingi sana. Nina Biblia yangu nyumbani nimeiweka alama hizo, hayo maneno yote siri. Sasa nikawa najiuliza, hii siri ambayo inarudiwa rudiwa hii ni nini? Ni siri gani hii? Basi katika kuwa nasoma na kutafakari, nikaisoma hiyo sura yote, lakini mwisho wa siku nikajikuta sijatengeneza na kuandaa ujumbe kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 13, lakini nikaandaa kuanzia mstari wa 14, pale ambapo nilifika mahali Paulo anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti. Nikataka kujua ni nini kinamfanya Paulo anasema anampigia Baba magoti. Na pia katika kutafakari kwangu mimi naendelea kujifunza mambo mengi sana kwa mtume Paulo. Watu waga wanasema kuna role model, watu ambao tunajifunza kwao. Katika Biblia Paulo ni kati ya watu ambao kwa kweli wengi tunajifunza kwake. Ni katika watumishi ambao wanatupa mifano mingi ya kujifunza, ya kuiga unapokuja swala la utumishi. Na nikawa namwangalia Paulo, nikaona jinsi ambavyo huyu ndugu amepata upendeleo kwa Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimpa upendeleo mkubwa. Unajua kuna zile huduma tano, kuna wainjilisti, kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji. Ukisoma zile huduma zilizoainishwa pia katika hii Waefeso, Ninamuona Paulo kama kiongozi, kama mtume ambaye alikuwa na upendeleo wa kuwa na hizi huduma karibu zote. Bwana asifiwe sana. Huyu Paulo utamuona alikuwa ni mtume. Alikuwa ni mtume mzuri sana. Acha mitume. Najua wakati niko chuo cha Biblia nilifundishwa na nikaambiwa mtume kati ya sifa za mtu kuwa mtume lazima awe ni mtu ambaye anafungua makanisa. Lazima awe ni mtu ambaye amefungua makanisa. Amefungua kanisa hapa, amefungua kanisa pale, amefungua kanisa kule, aidha amechunga yeye au ameweka watu wengine kuchunga hayo makanisa. Hiyo ni sifa ya muhimu sana ya mtu kuwa mtume. Unajua siku hizi pia tunachanganya mtu hajafungua kanisa, hajafanya nini na nini. Yaani anaibuka, anatokea ndani mwake anasema kuanzia leo mimi ni mtume Patroba. Sawa? Hamna shida, lakini pia kuna sifa za kuwa mtume. Ni sawa na mtu anaibuka anajiita kuanzia leo anajiita askofu. Askofu ana washirika wanne. Hapana, askofu huwezi kuwa na washirika wanne. Askofu maana yake ni mwangalizi, unaangalia watu wengi, unaangalia makanisa mengi. Kuna wachungaji wanachunga makanisa huko, unawasimamia, unawasaidia, unaangalia kazi ile kubwa iliyopanuka. Sasa ukiibuka tu na watu wanne, watatu, na mke wako na mtoto akiwemo, umeshakuwa askofu. Tukifuata pia sifa za mtu kuwa askofu, pia unakuwa kidogo unapwaya pwaya kidogo. Askofu ni mwangalizi, anaangalia makundi mengi, anaangalia makusanyiko mengi. Lakini anyway, yoyote hayo potelea mbali. Lakini mimi namuona Paulo kama mtume, alifungua makanisa mengi. Paulo ni mtu aliyefungua makanisa mengi. Wiki ile niliyosema nilihubiri nikasema ukisoma Agano Jipya utaona jinsi ambavyo Paulo ameandika karibu vitabu, nyaraka zote, nusu ya Agano Jipya nusu zimeandikwa na Paulo. Na alikuwa anamwandikia nani? Alikuwa anaandikia makanisa aliyokuwa ameyatumikia huku, anayaandikia makanisa. Hata hapa tunaona leo amewaandikia pia waraka, barua wa Efeso. Kwa Paulo alikuwa mtume. Paulo alikuwa nabii, alikuwa anafanya kazi kubwa ya kinabii, alikuwa anaweza kutabiri. Mojawapo ya kazi ya nabii ni kutabiri mambo makubwa, ni kutabiri injili ya Yesu Kristo. Paulo alikuwa mwinjilisti mzuri sana. Amefanya kazi kubwa ya uinjilisti, amehubiri hata katika kanisa la Efeso. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa anahubiri. Alikuwa mwalimu mzuri Paulo. Leo hii tunasimama kufundisha misingi mikubwa katika Agano Jipya. Huyu alikuwa ni Paulo ambaye alikuwa mwalimu mzuri, amefundisha mambo mengi, ameweka misingi mingi ya jinsi ya kusimamia kanisa, jinsi ya kuongoza kanisa. Lakini wakati nasoma hapa mstari wa 14 anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti. Nikaona Paulo jinsi alivyo mchungaji. Katika mstari huu nikaona uchungaji wa Paulo kwamba anachukua muda wake kupiga magoti, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya waumini, anawaombea watu wengine. Hii ni roho ya kichungaji. Ni roho ya kichungaji, namna ambavyo mtu anaweza akatoa muda wake, akatoa nguvu zake, akawaombea wengine, akafuatilia wengine, akawatakia mema wengine. Ni roho ya kichungaji. Na anasema ninampigia Baba magoti. Mstari huu ukanishawishi sana na nikasema ngoja nisome vizuri hapa. Na ndipo nikakutana na neno zuri hapo ndani linazungumzwa, linaonyesha mambo mengi, lakini mojawapo kubwa nililoliona ilikuwa ni upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mchana huu nataka tuongelee juu ya upendo wa Kristo, upendo wa Yesu Kristo. Na Waefeso unajua ni kati ya makanisa ambayo yalianzishwa na Mtume Paulo kule Asia, kule Asia. Wanasema siku hizi kule Asia, kule maeneo ya Efeso wapi huko, ni maeneo ya Uturuki huko maeneo ya Uturuki. Ndiyo nyakati hizo Paulo anaenda huko katika mizunguko yake yote, katika yale majimbo, katika lile jimbo mojawapo alianzisha kanisa la Waefeso. Na inasemekana ukisoma wanasema Paulo aliweza kukaa kwenye mji wa Efeso takriban kama miaka miwili, takriban kama miaka miwili. Na hii ni wakati ameenda kwenye safari zake za umisheni, ni wakati ameenda safari yake ya pili kwenye umisheni, akawa ameenda na watu wengine kama kina Silas kule, wakafika kule Efeso pia wakaweka kanisa pale. Na katika ile miaka miwili Paulo na wenzake walikaa wakifanya kazi kubwa moja ya kuhubiri Injili na kuwafundisha Wakristo. Ndiyo kazi kubwa ambayo Paulo alikuwa anafanya Kwa muda wote huu takriban miaka miwili akiwa kule Efeso. Walikuwa wanahubiri na kufundisha Injili. Na katika mahubiri na katika mafundisho walikuwa wanafundisha mafundisho makuu ya imani. Ukisoma hii Waefeso yote, ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 3, utaona Paulo alikuwa anafundisha mafundisho makuu ya imani, mafundisho makuu ya wokovu. Lakini ukianzia ile sura ya 4 kwenda mpaka pale mwisho kwenye ile sura ya 6, unamkuta Paulo anaanza kufundisha mafundisho ya jinsi gani Mkristo aweze kuishi maisha ya Ukristo. Unaweza ukayajua mafundisho makuu ya imani. Kwa mfano, unaujua wokovu na unasema umeokoka, lakini hauishi sawasawa na maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anafundisha haya mambo makubwa katika kanisa la Efeso. Na katika hayo mafundisho makuu ndio ninamkuta Paulo anaomba na kuwatakia na kuwafundisha juu ya upendo kanisa la Efeso. Anawafundisha juu ya upendo wa Kristo. Anataka walijue pendo la Kristo zaidi. Na mimi katika mchana huu leo nataka Wakristo tulijue zaidi pendo la Kristo, jinsi lilivyo la thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili tulilolisoma na mistari hii tuliyoisoma inamuonyesha Paulo akiwaombea Waefeso. Anasema kwa sababu hiyo, baada ya mambo mengi aliyozungumza, ukisoma kule juu nimesema kuna kitu anasema siri iliyomo katika Kristo, siri ya Kristo. Na anasema sasa kwa sababu hiyo nafika mahali kwa sababu yenu nampigia Mungu Baba magoti. Ili ana mambo makubwa mawili, anataka hawa watu utu wao wa ndani uweze kuimarika, lakini pia waweze kujengwa katika msingi wa pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaombea wajengwe katika msingi wa pendo la Kristo, akijua kuwa waumini wanaweza tu kuunganishwa na Mungu kupitia upendo wake uliodhihirishwa kupitia Yesu Kristo. Unajua, tulikuwa tumetengwa mbali na Mungu wanadamu. Baada ya dhambi tulitengwa mbali na Mungu, tulitupwa mbali na Mungu, tulisukumwa mbali na Mungu. Kulikuwepo na dhambi katikati yetu iliyokuwa imetutenga. Kitu pekee kilichotuunganisha tena na Mungu, kitu pekee kilichoturudisha tena sisi na Mungu wetu ni upendo. Na ndio maana Paulo katika hiyo sura ya 3 mwanzoni anasema siri, anaongea habari ya siri. Unajiuliza ni siri gani hii? Lakini pia katika kusoma na mimi nikafika mahali nikasema hata upendo wa Kristo, upendo wa Mungu juu yetu sisi wanadamu ni siri kubwa sana. Na katika ibada ya asubuhi nimesema na kukazia, nikasema hii ni siri kubwa mno, ni siri ya ajabu mno. Ukisoma katika Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16, Biblia inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, akaja kwa ajili yetu. Nataka nikuambie, tunaposoma mstari huo tusichukulie kawaida. Ndani ya huo mstari, ndani ya hayo maneno kuna siri kubwa. Bwana asifiwe sana. Asubuhi nimetoa mfano nikasema, unajua kitendo cha Mungu kutupenda tena tulikuwa bado tuko wenye dhambi, kuna siri kubwa sana, siri kubwa sana. Unamtoa mwanao wa pekee. Asubuhi kulikuwa na mtu anasema, kuna watu walitoa ushuhuda mtoto wao anaenda kusoma Marekani. Nikasema, ndugu yangu, unajua mtoto anaenda Marekani. Nimekutana na mama yake hapo, nikamwambia vipi, naona kijana anakuacha. Akasema nasikia nataka aende, lakini pia najisikia yani. Nikasema ndio hivyo. Sasa wale mtoto wao anaenda kusoma, lakini wanajua atarudi, si ndio? Wanajua atarudi, anaenda tu kusoma, anapata elimu, anapata cheti, akirudi pengine atapata na kazi nzuri na nini na nini. Hawana shida, hawana wasiwasi, watakuwa wanawasiliana naye na nini na kila kitu. Lakini unaona hapa Mungu anamtoa mwanaye wa pekee. Sio kwamba akasome Marekani, aende kufa wapi? Msalabani. Tena kwa ajili ya watu wenye dhambi, mimi na wewe. Hiyo ni siri kubwa sana, kubwa sana. Asubuhi nikamwambia mimi na mke nampenda kweli kweli. Yani nikifikaga hapo kwa mke wangu, yeye mwenyewe anajua ninavyompenda. Lakini ikifika kwenye kufa kwa ajili yake, hapo kidogo upendo wangu unaanza kushtuka kidogo. Yaani napiga mahesabu, sasa nimfie huyu mama kweli?
Asubuhi nikasema, of course sisi tuna watoto wanne, tuna wadada wanne. Nikasema, dada sikia, kabla usifikiri nitakufa kwa ajili yako kirahisi. Hamna. Naomba niwe wazi kabisa, uwe unajua. Ikifika muda wa kukufia, sitaenda haraka haraka, nitakaa kwanza nipige mahesabu. Niende nisiende. Alafu bwana, naweza nikakufia nikamaliza kufa ukaolewa tena. Faida iko wapi? Si bora na mimi ningebaki tu bwana. Nakufia alafu namaliza kukufia unaolewa na mwingine. Alafu mimi nimekufia wewe, nitaenda taratibu. Mimi sitaki kabisa mimi kuharakisha hapo. Lakini pia nikasema kwa sababu tuna watoto, labda nitapiga kwanza mahesabu. Kati yangu na mke wangu, nani akibaki ana uwezo wa kulea watoto vizuri? Kama mke wangu ana uwezo mzuri wa kulea watoto na nini na nini, mambo safi, naweza nikafa wa kwanza ili ubaki unalea watoto. Ila nikigundua unazingua kwenye malezi ya watoto, amna, tangulia mimi nibaki nalea kwanza watoto. Maana wengine wadogo, mwingine ndo anakaribia miaka 2, angalau wakuekue kidogo. Sasa unaona huyu ni mke wangu, lakini napiga mahesabu. Yaani umeona hizo hesabu nilizopiga kwa haraka haraka hapo? Nimewapa namna ambavyo maamuzi yangu hayataharakisha. Mwinjilisti Ndera, wewe ni mwinjilisti, hamna shida. Najua naona mpenda Tabiza, wewe utaenda tu. Mimi napiga mahesabu. Mimi rafiki yangu usifikiri ni hivi hivi. Nitakachofanya, hata likija lijamaa linataka kumuonea na nini, nitajitahidi, nitafanya sehemu yangu kwa sababu ni mke wangu, nitakulinda, nitakutetea, nitakupigania. Ila nikiona hali ngumu nitapiga hayo mahesabu niliyokuwa nayasema. Kwa sababu mimi ni binadamu. Japo mke wangu nampenda, lakini Yesu Mungu aliposema ni mtume nani, tayari yeye mwenyewe anasema niko hapa, niende. Hiyo ni siri kubwa mno. Ndio maana Paulo anasema kuna siri. Nakwambia yeye mwenyewe Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, hiyo ni siri kubwa mno, imefichika. Yesu mwenyewe akawa tayari kwenda. Na watia moyo watu wa Mungu, ninapozungumza upendo wa Mungu, ninapozungumza upendo wa Kristo, nazungumza siri kubwa mno ambayo ni vigumu kuieleza, ambayo ni vigumu kuiongea na kuizungumza. Hii ni siri ya pekee, ni siri kubwa mno tunapoongea juu ya upendo wa Mungu, upendo wa Kristo ndio unaotuunganisha na Mungu. Bila upendo wa Mungu sisi tungekuwa bado tumepotelea mbali, tungekuwa tumefia huko mbali. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu aliotuonyeshea kupitia mwanae wa pekee, ndio maana leo tunasimama, ndio maana mimi leo niko hapa. Kaniwaambie kwa upande mwingine, waumini hatutaweza kujengwa katika misingi mingine yoyote ile isipokuwa msingi wa pendo la Kristo. Ni msingi wa pendo la Kristo ndio ndani yake tunaweza tukajengwa, tukasimama, tukaimarika na kukua kiroho, ni katika msingi wa pendo la Kristo. Nazungumza juu ya upendo wa Kristo. Paulo anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya siri ya huo upendo uliomo katika Mungu, nampigia Baba magoti. Na unajua Paulo alijua siri. Paulo alikuwa ameijua hiyo siri. Kumbuka Paulo alikuwa analitesa kanisa, alikuwa analipiga kanisa, alikuwa anatesa Wakristo, lakini ile siri ya upendo wa Mungu ilipomfikia na yeye akakutana na Yesu, akageuka akaanza kumtumikia Mungu na kusudi lake. Anaposema kwa sababu hiyo nampigia Mungu Baba magoti ili nyie muimarike katika upendo, anajua anachokizungumza, anajua anachokiongea. Nazungumza juu ya pendo la Kristo, upendo wa Kristo. Na sasa katika haya maombi aliyoyaomba Paulo, nataka tujifunze masomo makubwa mawili. Nataka tujifunze makusudi makubwa mawili. Kwa nini Paulo anasema nampigia Mungu Baba magoti kwa ajili yenu? Jambo la kwanza, kusudi la kwanza ambalo lilimfanya Paulo apige magoti kuomba kwa ajili ya Waefeso ni kwamba na utu wao wa ndani uweze kuimarishwa. Kwa maneno mengine tunajifunza kwamba tunahitaji utu wetu wa ndani uimarishwe, ujengwe upya. Hilo ni somo la msingi sana, utu wetu wa ndani. Na tunaposema utu wetu wa ndani tunamaanisha nini? Utu wetu wa ndani unaeleza juu ya yule mtu wa ndani, unaeleza juu ya yale maisha ya ndani.
Ibada ya asubuhi nimesema, mnavyoniona mimi hapa, mimi naitwa Philip Patroba Bahebe, ndiyo mimi. Lakini ujue Bwana, hapa mnamuona Filipo wa nje, hapa mnamuona Patroba wa nje, lakini nataka niwaambie kuna Patroba ndani, kuna Filipo ndani ambaye hamumuoni kwa macho, ambaye haonekani kwa macho. Patroba wa ndani, Filipo wa ndani, yule mtu wa ndani anaonekana, anadhihirika pale ninapoanza kumleta nje, kwa jinsi ninavyoongea, kwa jinsi ninavyozungumza, kwa jinsi ninavyotenda mambo yangu, kwa jinsi ninavyofanya mambo yangu, kwa tabia zangu, kwa mienendo yangu, ndiyo mnaweza mkamjua Patroba wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, mtu wa ndani ni tofauti na mtu wa nje. Mtu wa ndani akiwa hai, mtu wa ndani akiwa amehuishwa, mtu wa ndani akiwa na uzima, anaonekana nje katika matendo, katika maneno, katika kuzungumza. Ngoja nikwambie, hujakutana na mtu amevaa vizuri, ni mtu mzima, amesoma, ana akili, lakini anafanya mambo ya tofauti na tunavyomuona. Watu wanakaa wanajiuliza, huyu ni fulani, mbona anafanya hivyo? Watu hawamshangai yeye wanayemuona kwa nje, wanashangaa yule mtu wa ndani, wanashangaa yale matendo yanayotoka ndani, jinsi gani anavyojibu watu. Ndiyo mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, Kwenye gari kule tunakanyagana bahati mbaya. Subiri uone yule mtu uliyemkanyaga atasema nini, ataongea nini, ndio utajua yule mtu wa ndani. Siku moja niliwasimulia wachungaji, tulikuwa tunakula, sisi tulikuwa tunaongelea nini. Nikasema mimi siku moja nilikuwa naenda Mwanza kwenye ndege, unakuaga na zile chai, tumepewa kachai, nimekaa na mdada mmoja pale. Sasa mimi sikumbukagi hata mimi ilikuwaje bwana. Dada wa watu mtanashati vizuri kabisa bwana we, ghafla nikammwagia chai kwenye mguu, kwenye paja. Kwanza chai ya moto, alafu tuko kwenye ndege, watu tuko smart, tunasafiri, huwezi ukajua kila mtu anaenda wapi. Nimemwagia chai dada wa watu. We. Sasa mimi sikuwa na ujanja, nimeshamwagia chai. Nilichofanya ilikuwa ni kuomba msamaha basi. Dada akakasirika, natamani aniwashe kofi, basi anajikaza tu. Dada nisamee, dada nisamee, naomba msamaha. Namfuta, nikachukua kakitambaa kangu mfukoni, namfuta, nakaangalia kakitambaa kenyewe, anakasirika tena. Basi nifanyeje sasa? Sinaonyesha angalau jamani, bahati mbaya. Basi tumeenda bwana. Dada wa watu alivyotulia. Unajua ukimwagia mtu chai, mwingine anaenda kufanya interview. Yaani anataka afike ashuke aende kwenye interview, unamwagia chai. Hapo dada watu wananiona mshamba. Nikasema tu sawa mama, bahati mbaya, mambo ya ndege haya hatujayazoea. Moyoni naongea hivyo. Sasa baadaye akatulia. Kulikuwa na jirani mwingine akasema, baba, pamoja na kwamba umemuunguza huyo dada na chai, lakini ulikuwa unaomba samahani sana. Yaani umejitahidi sana kuomba msamaha. Nikamwambia dada, nilikuwa naomba msamaha sana kwa sababu kwanza nimemwagia chai, pili mimi ni mchungaji na najua nimekosa, kwa hiyo lazima tu niombe msamaha. Akaniuliza, kwani wewe mchungaji wa wapi? Nikamwambia mama, mimi ni mchungaji pale Dar es Salaam Pentecostal Church. Nikaona yule dada nilimwagia chai na yeye akaniangalia. Na niliyemwambia naye akasema, mimi huwa nakuja pale kwenye ibada za praise and worship. Oh, kumbe ndio maana naomba msamaha. Nikamwambia, dada, mimi mchungaji ndio maana nilikuwa naomba nisamehewe tu, maana sina namna. Akisema nimlipe hapa hela zenyewe shida. Sasa dada niliyemwagia chai na yeye akasema, mimi mwenyewe nakujaga hapo praise and worship. Sasa ndio dada akaanza angalau kutulia kidogo. Akamwambia pole pole. Lakini unaona nachosema ni nini? Lengo la kuleta hiyo story ni nini? Jirani aliyekaa pembeni ameona nini kutoka ndani yangu? Ameona samahani nyingi. Lakini ningeanza sasa, nimesha kumwagia iweje na nini na ningeanza tena ukorofi. Isingesaidia. Lakini unaona zile samahani, nasema hivi, ndani kuna mtu. Yule mtu wa ndani anajulikana kwa matendo, anajulikana kwa tabia, unavyoongea na watu, unavyozungumza na watu, unavyovaa. Na nataka nikwambie, ukiona mtu amevaa vibaya, shida sio mtu wa nje, shida ni mtu wa ndani ndo anayemwambia wa nje vaa vibaya. Hello? Ndio. Kuna mtu wa ndani Anamwambia vaa hivi, anamwambia fanya hivi. Sasa ndio maana Paulo analiombea kanisa la Waefeso, anasema nawaombea juu ya utu wenu wa ndani, juu ya yule mtu wa ndani uweze kubadilishwa, uweze kuimarishwa. Utu wetu wa ndani ni juu ya yule mtu wa ndani. Tena Biblia inasema huyu mtu wa ndani anapendezwa na kanuni na sheria za Mungu. Hebu tusome wapi? Warumi 7. Hebu tuwekee Warumi 7 hapo mstari wa 21. Warumi 7:21 hapo mpaka 25. Anasema basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Twende. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Sikia hiyo. Paulo anasema, mwandishi anasema ninaifurahia sheria ya Mungu kwa utu ulio wapi? Ndani. Yule mtu wa ndani ndiye ninayemzungumza. Nataka nikuambie hata nikikomea hapo bwana. Utasoma mwenyewe 21 mpaka 25. Yule mtu wa ndani anaifurahia sheria ya Mungu, lakini mtu wa nje haifurahii sheria ya Mungu. Wewe wakati unasema nataka kuomba, wakati unasema nataka kufunga, wakati unasema nataka kusifu, wakati unasema nataka kuabudu, wakati unasema nataka kutoa sadaka, mtu wa ndani anatamani sheria ya Mungu, mtu wa nje anasema hapana. Anakataa kufunga, anakataa kuamka kuomba, anakataa mtu wa nje. Mwili unakataa, roho ya ndani inataka kufanya mambo mema, unataka kumtumikia Mungu, lakini mwili unakataa, mtu wa nje anakataa, akili zinakataa, mwili unakataa, damu inakataa. Hivyo ni vya nje. Paulo anasema nampigia baba yangu magoti ili mtu wa ndani aweze kuimarishwa. Ngoja niwaambie, wote tu wa Kristo, wote tumeokoka, lakini bahati nzuri bado tuko duniani. Nani asiyesumbuliwa na mtu wa nje kati yetu? Labda watumishi kama hawa na wachungaji kama hawa na wazee wa kanisa huko Bukoba, upako ni mwingi. Nyie utu wa nje hauwasumbui. Mimi bwana shida. Mke wangu mwenyewe namuonaona utu wa nje unamsumbua, ila mimi zaidi. Unatamani kufanya mambo mazuri ya Mungu, lakini unaona kuna kitu kinakuzuia, unaona kuna kitu kinakukataza. Unataka kutoa sadaka nzuri nyumbani mwa Bwana, lakini unaona kitu kinakataa. Mtu wa nje hapendi mambo ya Mungu. Mtu wa nje hafurahii mambo ya Mungu, lakini Biblia inasema yule mtu wa ndani anapendezwa na sheria ya Mungu. Na ndio Paulo anasema nampigia Baba wa mbinguni magoti ili mtu wa ndani aimarishwe. Mchana wa leo nawatia moyo ya kwamba mtu wa ndani anatakiwa aimarishwe, maana yule ndiye ana muunganiko na pendo la Kristo. Nawatia moyo watu wa Mungu, hebu mtu wa ndani aamke. Tunapopata machangamoto, tunapokuwa tumekosana na watu, tunapokuwa tumefiwa, tunaongea nini kutoka nje? Nini kinasikika kutoka kinywani mwetu? Tabia zetu zikoje? Mienendo yetu ikoje? Huyo ndiye mtu wa ndani anayetakiwa aonekane tunapokuwa nje. Haisaidii wewe kututisha na kusema mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mimi Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, Mungu atishi na Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi wanatoa Bwana asifiwe, wako wapagani wengi wanatupa Bwana asifiwe, lakini angalia utu wao wa ndani, angalia tabia zao. Amechukua mke wa mtu, amevunja ndoa ya mtu, lakini mkikutana nataka kupe mkono, Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika ukimwambia, lakini ndugu yangu unanipa Bwana asifiwe, wewe si umechukua mke wa mtu. Anamwambia mbona unanihukumu, mbona unanihukumu? Ah, mimi sikuhukumu, nilikuwa nakwambia tu. Unajua wanadamu hatupendi kuambiana ukweli. Ukiambiwa ukweli unakimbilia kusema unanihukumu. Wewe kwani ni mwema sana? Kwani wewe ni mtakatifu sana? Hapana, mimi sikukuhukumu, nimekuambia nachokijua. Haleluya. Paulo anasema utu wenu wa ndani uimarishwe. Na mimi mchana wa leo namuombea kila mmoja utu wake wa ndani, utu wetu wa ndani uweze kuimarishwa zaidi na zaidi katika Mungu. Utu wetu wa ndani ukiwa dhaifu, ni rahisi sana kushindwa na utu wa nje. Tena Biblia inauita utu wa nje unaharibika, utu wa nje unakufa, wakati utu wa ndani haufi, utu wa ndani uko hai.
Paulo anasema nampigia Mungu Baba magoti ili utu wenu wa ndani uimarike. Utu wa ndani ukiimarika ni rahisi kushinda utu wa nje, lakini utu wa nje ukiwa na nguvu, wewe utu wako wa ndani unakufa. Kuna majaribu, kuna dhambi zinatuvuta, dunia ina vitu inatuvuta, lakini tunasema hapana, mimi nimeokoka. Lakini unaangalia kitu linakuvuta, kitu linakung'ang'ania, li mwili linagoma, mambo ya dunia yanagoma, unasema hapana, mimi ni Mkristo, hapana mimi. Oh, Mungu atusaidie utu wetu wa ndani uimarike ili tuweze kuwa na nguvu za kuutisha utu wa nje. Na kuambia utu wa ndani ukiimarika vizuri, ukafunikwa na upendo wa Mungu, ni rahisi kuiambia mambo ya dunia, ni rahisi kuiambia mambo ya nje, ni rahisi kuziambia tabia za nje. Hapana, wakati utu wa ndani umeimarika. Nataka nikwambie, kama utu wako wa ndani haujaimarika, wewe utakuwa mgumu sana kumtolea Mungu sadaka. Ikifika wakati wa kutoa sadaka, ikifika wakati wa kutoa mchango, unasikia mwili unakataa, unasikia mfuko unakataa, unasikia akili inakataa, usitoe hizi hela. Lakini nataka nikwambie, huo ni utu wa nje unaokataa. Utu wa ndani, Biblia inasema unafurahia sheria ya Mungu. Sasa tumeongea habari ya kununua viti kanisani, nyumbani mwa Bwana. Kwa nini utu wa ndani ukatae? Na sio kwamba utu wa nje unakataa, sio kwamba huna hela. Hela unazo, mali unazo, vitu unavyo, na uzuri Bwana. Nahisi waga kuna matajiri lakini hamnaga maskini. Hiyo ni mimi, lakini matajiri wapo ila maskini hakuna. Hamnaga mtu ambaye hana kitu. Uzuri wa Mungu huwaga hataki vitu vingi kutoka kwetu. Mungu huwaga anataka vitu kidogo. Mungu huwaga anataka moyo wa utayari. Unaweza usiwe na mali, unaweza usiwe na vitu, lakini kwa mfano haya maua yameshamaliza kazi yake. Haya hapa, si ndio? Si tumewarusha wale jamaa? Kwani tukitoka hapa yana kazi? Yameshamaliza kazi yake, si ndio? Jamani, simuitikie hapo jamani. Si yamemaliza kazi yake. Sasa tukimaliza ibada, wewe ukachukua mfagio kuyafagia haya, ukaenda ukayatupa jalalani, inahitaji hela. Mfagio wenyewe wa kanisa lilishanunua, inahitaji hela. Sasa utasema mimi sina cha kumtumikia Mungu. Utasema mimi sina cha kutoa ndani ya nyumba ya Bwana, wakati una nguvu, wakati una mikono, wakati una akili. Haleluya. Sasa utu wa ndani unakuwa tayari kuitumikia sheria ya Mungu, utu wa nje unasema hapana. Ndio maana Paulo anasema nawaombea muimarike. Na mimi mchana wa leo natangaza na kuomba na kufundisha tuimarike rohoni, tuimarike katika utu wa ndani. Yule mtu aimarike ndani, yule Patroba wa ndani aimarike, asimame upande wa Mungu ili tuweze kushinda haya mambo ya mwilini, haya mambo ya duniani na huu utu wa nje. Utu wa ndani ukiimarika, tutakuwa na nguvu za kuushinda utu wa nje. Kuna umuhimu sana sana kuhakikisha utu wetu wa ndani uko hai na umeimarika katika kulielewa pendo la Kristo kwa undani zaidi. Hatutalielewa pendo la Kristo kwa undani kama utu wetu wa ndani hauko connected na Mungu. Lazima tujiungamanishe na Mungu, lazima tuwe karibu na Mungu, ndipo tutakapoweza kulielewa hili pendo la Kristo. Nataka nikuambie, tunaweza tukaona ni rahisi tu, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanae wa pekee akaja akafa kwa ajili yetu. Tunaweza tukaona ni rahisi, tunaweza tukaona ni andiko la kukariri, ni andiko la kutubariki, ni andiko la kutufurahisha. Lakini nataka niwaambie, kama hatutaingia katika roho ya ndani, kama hatutaingia katika utu wa ndani na kukaa na kutafakari ya matendo makubwa haya ya pendo la Kristo, hatutaelewa. Maana mwili hauelewi mambo ya Mungu, mwili hautaki kukubaliana na mambo ya kimungu. Ni yule mtu wa ndani ambaye Kristo alikuja kumuimarisha. Paulo anasema nawaombea ili muimarike, nami nasema tuimarike ndani ili tuweze kulifaidi pendo la Kristo, ili tuweze kulielewa zaidi na zaidi. Inatupasa kutokuvunjika moyo katika Mungu. Tusivunjike moyo. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4, ngoja nisome hapo haraka haraka, mstari ule wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 16, anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Paulo anasema ndugu zangu, hatulegei. Najua utu wetu wa nje unachakaa, unachoka, unaharibika, Lakini utu wa ndani unaimarika. Na nataka nikuambie, ukichukua mfungo wa siku 3, ukichukua mfungo wa masaa 24, ukichukua mfungo wa masaa 6, masaa 12, vyovyote vile unavyoweza ukaacha kula, mwili wa nje utanyong'onyea, mwili wa nje utasikia kuchoka, mwili wa nje utasema njaa, mwili utasema lakini kadri mwili wa nje, kadri utu wa nje unavyochoka na kunyong'onyea, baada ya hapo unashangaa utu wako wa ndani umeimarika, umeongezeka. Unapokuwa unamtolea Mungu sadaka yako, unapokuwa unamtolea Mungu mchango wako, unasikia maumivu, hii pesa sasa, hii pesa sasa. Lakini baada ya kuwa umembariki Bwana, baada ya kuwa umeubariki ufalme wake, utu wako wa ndani unasikia furaha, utu wako wa ndani unasikia kujengwa, unasikia kuinuliwa. Ngoja nikwambie, wakati Ibrahimu anaenda kumtoa mwanaye Isaka, alikuwa afurahii, alikuwa acheki, alikuwa ashangilii. Kama ulikuwa hauamini hayo kwamba alikuwa afurahii wala acheki, ndio maana alimficha mke wake, hakutaka kumwambia, kulikuwa na maumivu, lakini akasema potelea mbali, mimi natoa hii sadaka. Alipoenda kuitoa ile sadaka, Mungu akatenda muujiza. Sikia niambie, alivyofarijika, moyo wake wa ndani ulivyoinuka, baraka aliyotabiriwa. Nasema utu wetu wa nje unaweza ukakataa, lakini tuvumilie, tujipe moyo, tufanye kile cha ndani ambacho Biblia inasema utu wa ndani unakubaliana na sheria ya Mungu. Baada ya hapo tutaona matokeo, tutaona nguvu mpya, tutaona baraka. Anasema hatulegei, tusilegee watu wa Mungu. Utu wa nje unaweza ukachakaa, utu wa nje unaweza ukaisha, lakini utu wa ndani unazidi kujengwa. Kumbuka ulipookoka, na hasa wale waliookoka zamani, wakati ule watoto walikuwa wanafukuzwa. Ukisema umeokoka unakataliwa, ukisema umeokoka unafukuzwa, unaambiwa umepotea. Lakini ulipovumilia, ulipong'ang'ana, leo hii unaweza ukasimama na ushuhuda ukasema, hivi imagine nisingeokoka, hivi imagine nisingempokea Kristo, leo ningekuwa na maisha gani? Waliokukataa, waliokucheka kwamba umechukua maisha mabaya, hawapo tena leo. Labda wamekuwa wazee, lakini wewe bado upo, unatoboa, unaenda, unasogea. Ni kwa sababu uling'ang'ana, ni kwa sababu ulivumilia. Utu wa ndani unapendezwa na sheria ya Mungu. Paulo anapiga magoti kuwaombea Waefeso waimarike ndani, lakini hakuishia hapo. Funzo la pili, kusudi la pili la Paulo kuwaombea Waefeso nililolichukua katika ya maandiko ni kwamba waendelee kujengwa katika msingi wa pendo la Kristo. Kwa hiyo funzo lingine tunalojifunza au kusudi la maombi ya Paulo kwa Waefeso na hata kwetu pia leo ni kwamba tuendelee kujengwa katika msingi wa pendo la Kristo. Paulo anasema muimarike ndani na kisha mdumu na kuendelea kujengwa na kuimarishwa katika pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waumini, inatupasa kukumbuka sana kuwa upendo wa Mungu umepewa kwetu kupitia Yesu Kristo na umetufanya kuwa watoto wa Mungu. Ukisoma katika Yohana wa kwanza sura ya 3, anasema tazama ni pendo la namna gani Mungu alilotupa. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba leo tunaitwa wana wa Mungu, ya kwamba leo tumefanyika wana wa Mungu. Na leo nikwambie na kukutia moyo ndugu yangu, tunasimama hivi tulivyo kwa sababu ya pendo la Mungu. Na ndio maana Paulo anasema naomba pendo hili la Mungu lililowasimamisha, lililowaimarisha, liendelee kuwa imara, muendelee kuwa imara katika hilo, kuendelea kujengwa katika hilo. Leo tunatembea tunajidai kama tumeokoka, sisi ni Wakristo, tunasema haleluya, tunaimba nyimbo, tunasifu, tunaluka, ni kwa sababu ya pendo la Kristo. Kama sio pendo la Kristo kwetu, tusingeweza kusimama, usingeweza kusimama, usingeweza kukaa hapo ulipo, usingeweza kuinuka na kusema chochote kama sio pendo la Kristo. Upendo wa Kristo. Paulo anawaombea wa Kristo wajengwe katika pendo la Kristo. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya umuhimu wa upendo huu kwenu, upendo huu wa Kristo, nampigia Baba yangu magoti nikiomba kwa ajili yenu, mjengwe, muimarike katika pendo la Kristo. Siku zote waumini natupaswa tuendelee kujengwa katika msingi wa pendo la Kristo. Jitahidi sana Uwe umezunguka katika pendo la Kristo, ujengwe katika pendo la Kristo. Ni muhimu sana kwetu sisi waumini kujiimarisha katika pendo la Kristo na kuzidi kukua katika hilo pendo. Ndiyo, pendo lilishaletwa, pendo lilishawekwa kwetu, lakini tunao wajibu wa kujikuza, wa kujisogeza, wa kung'ang'ana katika pendo la Kristo. Adui anatuvuta kutoka katika pendo la Kristo. Tung'ang'ane, tupambane, tuingie huko, tujifunike huko katika pendo la Kristo. Ujue ni vyema sana sana kutambua kuwa pendo la Kristo ndio msingi imara katika maisha yetu ya imani, katika maisha yetu ya wokovu. Upendo wa Kristo. Nawatia moyo ndugu zangu, hakuna kitu kingine tunachoweza kujenga wokovu wetu, tunachoweza kujengea maisha yetu ya imani nje ya pendo la Kristo, nje ya msingi wa pendo la Kristo. Yesu alikuja kutuokoa kwa sababu ya upendo wa Mungu uliokuwa juu yetu, na yeye alikuja katika ule upendo. Isingekuwa ule upendo asingekuja, isingekuwa ule upendo Mungu asingemtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo huo ndio msingi, hiyo ndio nguzo iliyo imara ya sisi kujengea imani yetu, ya sisi kung'ang'ania hapo. Sikia, hatujengi wokovu wetu katika maisha, katika watu. Leo hii kuna watu wanainuka, wanataka kuwaonyesha Wakristo, wanataka kuwaonyesha watu ya kwamba mimi ndio mimi, ukija kwangu, ukisimama kwangu, kwenye madhabahu yangu. Nataka nikuambie hayo ni maneno ya watu. Usijenge msingi wa upendo wako kwa watu. Watu wanaondoka, watu wanakufa. Mimi nahubiri hapa, nitakufa siku moja, mke wangu atakufa, wewe utakufa, rais atakufa, mwenyekiti wa mtaa atakufa, balozi ataondoka, dereva ataondoka, wewe mwenyewe hapo utaondoka. Ila sikuombei uondoke mapema, lakini utaondoka. Mwenyewe nitaondoka lini? Hapo ndo tunaomba Mungu tusogeze sogeze kidogo, wote tunapenda kuwepo, ha? Ila kuondoka, mke wangu naondoka, ila niombee tu nisiwahi kuondoka. Kuondoka naondoka, tunaomba tu tusiwahi kuondoka, na tukiondoka tuondoke vizuri. Unaweza usiwahi kuondoka, lakini bado ukaondoka vibaya. Ene samani, nimesema sijui nani atakufa, sijui nani atakufa. Simuombei afya jamani. Nilikuwa nahubiri tu. Simuombei afya, sikuombei ufe ndugu yangu. Mimi nilikuwa nahubiri tu. Ila mimi najua nitaondoka lini sijui, naomba Mungu anisogeze sogeze. Ila wewe sijajua, ila wengi wetu tutaondoka. Sasa tusijenge misingi ya wokovu wetu kwa watu. Watu wanaondoka. Usijenge msingi kwenye vitu. Wewe ukishika hii chupa ya maji unaona umemaliza, unaona basi kila kitu kiko maji, maji. Maji yanaondoka. Unajenga maisha yako kwenye madhabahu. Hii madhabahu ya DPC wakati inajengwa nilikuwepo. Hata siku moja nilisema huko chini kuna mamchanga, kuna mandondo, kuna mambao, kuna mawaya, lakini hii madhabahu ya nondo, hey, madhabahu ya mbao watu wanajitapa nayo. Iko madhabahu ambayo tunatakiwa tujenge upendo wetu kwayo. Mjenzi wa hiyo madhabahu anasema, naijenga hii madhabahu, hakuna misingi ya kuzimu itakayolitikisa kanisa. Jenga wokovu wako katika imani ya Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiye kanisa. Jenga maisha yako katika Kristo ambaye ndiye msingi imara usiotikisika. Tusiwekeze kwenye nguvu chache chache ambazo zinaibuka, zingine za kijanja kijanja, basi unaona umemaliza. Tunaanza kuwa waganga wa kienyeji, tunaanza kuweka mapembe ya ng'ombe kwenye ukuta wa nyumba, tunaanza kutembea tumevaa irizi. Mungu atusaidie. Tunavaa irizi viunoni, tunarudisha kufunga watoto wakizaliwa na funga likamba jeusi kiunoni na mkononi na shingoni. Sasa ili tuonekane sisi ni wapendwa, hatufungi meusi, tunafunga meupe. Uchawi tunajenga kwenye vitu vinavyoharibika. Tunatakiwa tujenge kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye pendo linalosimama, pendo linalodumu, pendo ambalo watu wakikusukuma, pendo ambalo watu wakikwambia nenda, pendo ambalo watu wakikwambia toka. Pendo la Yesu linakuzunguka, pendo la Yesu linakusimamia, lenyewe halitakusukuma, lenyewe halitakuacha. Ndugu zangu, katika ukweli huo wote, Paulo anawaombea Waefeso kuelewa na kujua ukubwa wa pendo la Kristo katika upana wake, katika urefu wake, katika kimo chake na katika kina chake.
Pendo la Kristo ni pana mno. Asubuhi nimesema hakuna elimu, hakuna ujuzi, hakuna ufahamu unaoweza kulitafasiri pendo la Mungu ukafikisha mwisho. Hata sisi wahubiri, hata waandishi wa vitabu wameandika, hawajafika ufahamu wa kulieleza pendo la Kristo katika utimilifu wake. Na kuambia ni ajabu mno, ni pendo linalopita ufahamu wa kibinadamu, ni pendo linalopita akili za kibinadamu. Nataka niwaambie upendo wa Mungu uko mbali zaidi, upendo wa Mungu uko juu zaidi. Hata Biblia inasema mambo mengine tutayaona, tutafunuliwa, tutayafahamu tutakapokuwa tumekaa mbele yake, ndipo tutakaposema ha. Tukifika mbinguni, wakati wengine wanachoma moto, sisi tuko kwenye pendo la Kristo. Nataka nikwambie hapo tutaelewa zaidi pengine tunavyoelewa leo. Hakuna atakayeweza kueleza huu upendo wa Yesu Kristo vizuri. Mimi mwenyewe siwezi. Biblia inasema una kina kirefu, una kimo kikubwa, upana wake ni mkubwa mno, urefu wake ni mkubwa mno, kina chake kimeenda sana. Huo ndio upendo wa Kristo. Ndio maana Paulo katika hiyo sura ya 3 anasema iko siri kubwa. Alijaribu kutafasiri upendo wa Mungu, alijaribu kuangalia neema ya Mungu, alijaribu kuangalia kazi ya msalaba. Anasema iko siri, na mimi nasema kuna siri kubwa katika upendo wa Mungu. Ndio maana leo hii niko hapa, ndio maana leo hii uko hapa. Kuna pendo la Mungu limekufunika. Ni wangapi huko nje wanateseka na maisha ya ulevi, na maisha ya uchawi, na maisha ya uzinzi, lakini wewe unafurahi katika Kristo. Na kuambia ni pendo la Mungu. Siku moja nikasema, na ndivyo ilivyo, ukienda huko kwenye majumba ya watu, ukifika muda wa kulala, kuna watu wanahangaika, wanaumbwa, wana machupa kwenye fensi, wana maaskari, lakini ukifika muda wa kulala wataanza kutupa, wataanza kumimina vitu vya ajabu ajabu, wataanza kufanya fanya mambo ya ajabu. Hawaamini, paka akilia wanaanza hey. Sisi paka akilia tuna paka jana akula sijui ana njaa, au unaona ananisumbua. Lakini kuna watu paka akilia tu shida. Pendo la Kristo limekufanya hivyo ulivyo mpendwa. Pendo la Kristo limekufanya hivyo ulivyo. Tembea huko nje, kuna watu wana shida, kuna watu wanalia, kuna watu wanahangaika, wanatamani hawawezi. Lakini sisi pendo la Kristo limetufunika, limetupa neema kubwa. Pendo hilo Biblia inasema linazidi hekima, linazidi ufahamu, linazidi nguvu. Nimesema mtu wetu wa ndani hawezi kuimarika hivi hivi kwa kufanya mazingaumbwe. Mtu wetu wa ndani anaimarika kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri maandiko yetu anasema Roho Mtakatifu katika nguvu zake hawaimarishe imani yenu. Mtu wetu wa ndani ataimarika kama tutaendelea kumwangalia Kristo, kama tutaendelea kumwangalia Yesu kama mwanzilishi wa imani yetu, aliyeachilia pendo lake kwa ajili yetu. Si vitu, si watu, si mali, si elimu, lakini Kristo ndiye msingi tunaotakiwa tujenge kwao. Sawa, wacha watu wajenge. Wanafikiri wanajenga mahali sahihi, lakini si muda misingi hii itavunjwa, misingi yao itavunjwa, na tunasikitika kwa ajili yao, na tuendelee kufanya kazi kubwa zaidi. Tuambie watu wajenge katika msingi wa Kristo. Na kuambia hatuhubiri injili ili tutajirike, hatuhubiri injili ili tupate mali, tunahubiri neno la Kristo ili watu waende mbinguni, ili watu wasamehewe, ili sisi wenyewe twende mbinguni. Habari ya mali, habari ya pesa, Bwana ataleta mwenyewe. Ukimpenda Mungu, amesema hata kuacha. Tatizo la walokole ni moja, na mimi huwa na ugomvi na hili tatizo la walokole. Tatizo la walokole, tunafikiri tukishaokoka basi ndo Mungu analeta kila kitu. Hapana, lazima tufanye kazi. Sasa kazi lazima tufanye, vibarua lazima tufanye, biashara lazima tufanye, pesa lazima tutafute. Pesa bwana usiichezee. Pesa, pesa, pesa inatafutwa. Sasa tukianza kufanya kazi kwa bidii, tukianza kufanya kazi na biashara kwa bidii, tukafanya, tukafanya, Mungu ataleta. Lakini sio kwamba injili ndio iwe basi msingi wa kupandia. Kuna mtu mmoja siku moja nikawa naongea naye, sijui yupo, ngoja niangalie. Hayupo. Akasema, "Pastor, nimefanya 1 2 3, Sioni. Nimefanya hiki na hiki na hiki, naona kama sitoki. Sasa nimeamua kuwa mwimbo wa nyimbo, kuwa msanii wa nyimbo za Injili ili na mimi nitoke. Uzuri alisema vizuri, msanii wa nyimbo za Injili. Kwa Mungu hakuna wasanii, kwa Mungu kuna watendakazi shambani mwake. Hatuji kuwa wasanii wa nyimbo za Injili ili tutoke. Tunamtumikia Mungu na hatuna wasiwasi. Tukishamtumikia anatutoa. Mimi mwenyewe ameanza kunitoa. Nilianza kuhubiri hata kiwanja nilikuwa sina. Sasa hivi nakaa kiwanja. Huoni ananitoa? Kwani wangapi hata wahubiri Injili hata kiwanja hawana? Pia anaanza kunitoa. Wewe acha. Nilianza kuhubiri niko kijana. Si huwa anasema mimi niliokoka niko si darasa la 6 lile, nikawa nasali kuhubiri sijui, nikienda Jumapili kama hivi mchungaji anahubiri, nilikuwa makini wewe kusikiliza, nilikuwa naandika kila kitu nasikiliza vizuri. Maana wakikosea tu nyumbani wakiniambia kwenye ibada ya jioni Patroba utatupa neno, nabeba neno la mchungaji lilivyo, nashusha na mimi. Wanasema kaka kijana Mungu anaanza kukatumia. Ni mahubiri ya mchungaji hayo. Ndo nilienda nayo, nikaenda nayo, nikaenda nayo. Leo si bebi ya mchungaji Abeli, ninakuja na ya kwangu kutoka kwenye neno la Bwana. Huoni Bwana anaanza kunitoa? Kwa hiyo nikisema amenitoa sio kwamba najivuna, amenitoa kutoka kwenye mahubiri ya mchungaji wangu na mimi natengeneza ya kwangu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mnayaonaje? Si anaingia mpaka rohoni? Sasa Bwana ananitoa. Haleluya. Sasa usiache kumtumikia Mungu au usimtumikie Mungu ili utoke. Hutatoka ukienda kwa lengo la kutoka kwa Mungu. Kazi yake inatoka kwanza, ndio na wewe unatoka. Kuna watu wanakuja kwenye hilo, nikipata washirika Bwana tapata sadaka. Sawa. Sasa ili upate sadaka lazima upate washirika. Lakini washirika hawa lazima wapeleke wapi? Mbinguni. Usilete washirika wa kukupa sadaka tu. Nakwambia mimi sitaki washirika wa kunipa sadaka, nataka washirika wanaoenda mbinguni, maana sadaka yao itanitoa. Itanisaidia nini nikipata sadaka yako alafu nisiende mbinguni? Itanisaidia nini? Kwa mimi sihubiri ili nitoke, ninamtumikia Mungu ili tuimarike moyoni. Na najua ukishaimarika utatoa sadaka. Ukishatoa sadaka, na mimi wazee wa kanisa si watanigawia kwa kazi inayofanya hapa? Wasinigawie, mtakuwa mnanionea. Kwa injili hii sadaka itoke alafu msinigawie, mtakuwa mnanionea. Lakini sijaja ili nipate sadaka, nimekuja ili mjengwe moyoni, muimarike. Hayo ya sadaka ni mengine. Anyway, Ronaldo, siwe somo, nataka kwenda sana. Ngoja nimalize. Nimalize kwa kusema tukumbuke ya kwamba utu wetu wa ndani utaimarika na unaimarishwa tutakapoendelea kukaa katika pendo la Kristo. Tukijitoa nje ya pendo la Kristo, tukienda mbali ya upendo wa Mungu, ndani tutakufa. Kijana utaonekana huko bize kanisani, mama utaonekana huko bize kanisani, mtumishi utaonekana huko bize kanisani, lakini ndani umekufa, ndani hauzai, ndani huna matunda, kwa sababu umejitenga mbali na msingi wa Kristo. Lazima tukae karibu na Kristo, tukae katika msingi wa Kristo, tujiungamanishe na Kristo mwenye pendo hili, tujiungamanishe na kanisa la Kristo, mahali ambapo siri zote za mbinguni zinafunuliwa, siri za Mungu zinafunuliwa kanisani. Wakati Yesu anaachiliwa na Baba yake, anasema ninajenga kanisa, misingi ya kuzimu haitalitikisa. Kwa nini Yesu anajenga kanisa? Kwa sababu kwenye kanisa ndipo siri za Mungu zinaachiliwa, kwenye kanisa ndipo siri za Mungu zinamiminwa. Ndio maana tunakuja, kuna siri kubwa kwenye kanisa la Kristo. Paulo anasema iko siri katika Mungu, iko siri katika pendo la Kristo, iko siri katika neema ya Mungu, iko siri katika kanisa. Ili tuweze kuimarika ndani, lazima tujiungamanishe na kanisa la Kristo. Hakuna namna tutajitenga na kanisa, hakuna namna tutajitenga na Mungu mwenyewe.
na tunatarajia kuimarika. Hapana, lazima tuimarike, tujengwe kanisani, nyumbani mwa Bwana. Na hata hivyo tunao ushuhuda. Kupitia upendo huu wa Mungu tunao ushuhuda wote. Mimi ninao ushuhuda. Tunaweza tukasimama na kushuhudia matendo makubwa ya Mungu katika maisha yetu. Mimi nimekwisha kushuhudia Mungu alivyonitoa, Mungu alivyonipeleka. Leo nasimama kuhubiri, lakini sikuanza hivi. Nilianza kwa kuhubiri mahubiri ya mchungaji wangu na watu waliokuwa wanahubiri kanisani. Hiyo ni siri kubwa Mungu akanifundisha. Nimeenda, nimesogea, nimesogea, nimesogea. Mungu anatupeleka. Ninao ushuhuda na nataka niseme kila mmoja wetu hapa unao ushuhuda wa kusimama nao mbele za Mungu. Unao ushuhuda wa kusimama nao mbele za watu na kusema, angalia Mungu amenitendea. Mlizaliwa watoto 7, mmoja akafa. Kwa nini yule mmoja haukuwa wewe? Huo ni ushuhuda wa kusimama nao na kuambia Mungu ametupa ushuhuda. Ndugu yangu, mimi nina watoto, kuna watu hawana watoto, ninao ushuhuda. Nina mke, kuna watu hawana wake. Oh, unatafuta mme ukampata, huo ni ushuhuda. Kuna wengine hawajapata. Kila mtu ana ushuhuda nyumbani mwa Bwana. Uzima tulionao ni ushuhuda. Tunaweza tukasimama nao tukaeleza matendo makuu ya Mungu, tukaonyesha upendo wa Mungu. Oh, Mungu ametutendea mengi, ni kwa sababu ya upendo wake. Unasimama hivyo ulivyo ni kwa sababu ya upendo wake. Umefika miaka 70 ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Wapo walioondoka wana miaka 12, wewe umefika 45, ni upendo wa Mungu. Una mke, mnaishi vizuri, huo ni upendo wa Mungu kwako. Kwa hiyo ninapozungumza upendo wa Mungu, ninazungumza mambo ambayo tunakutana nayo. Tukitoka hapa tuna uhakika wa kwenda nyumbani kula chakula. Kuna watu hawana uhakika wa kupata chakula. Ukiona kuna chakula nyumbani mwako, huo ni upendo wa Mungu umekufunika. Asubuhi nimesema, naomba niseme tena, hata kama huwezi ukayakumbuka hayo Mungu aliyokutendea kwenye maisha yako, hata kama tunaposema kila mtu ana ushuhuda, wewe unasema uko wapi? Haukumbuki matendo makubwa ya Mungu. Nataka nikwambie, haujagundua tu, una ushuhuda. Una ushuhuda, nimeshasema. Ilikuwaje wewe ukapata mme Agatha? Ilikuwaje wewe mimi tena mimi nilikuwa mchungaji kanisani. Waliposikia nimepata mchumba, watu wanaulizana, Patroba kamchumbia nani? Nilikuwa makini. Patroba kamchungiwa. Mimi sikuwa na zile enzi hizo pia kukuwa na WhatsApp na picha nyingi, Lakini pia kwa sababu nilikuwa pastor, nilikuwa najiheshimu. Kwa hata nilivyochumbia sikuanza kupiga kelele na kutangaza. Siku hizi bwana, ndo maana na mauchumba naye hayafiki mbali. Wewe mmetoka kwenye ibada, mmepeana namba, mkaenda mkanywa chai tayari. Bwana ametenda. Jamani, kunywa chai na mtu Bwana ametenda. Chai unaweza ukanywa na mtu yeyote. Huo ni Utanzania, huo ni ujamaa, kunywa chai na mtu. Wameshatuma, Bwana ametenda. Na sisi kwenye grupu yako tutataka tujue Bwana ametenda nini. We had a good time. Chai ya rangi, good time. Sasa nilikuwa namuuliza mke wangu, ilikuwaje mimi nikakuoa wewe pale kanisani? Watu wanaulizana nani anamuoa? Patroba anamuoa nani? Kumbe huyu dada. Yaani wewe una bahati sana wewe. Huo ni ushuhuda. Kuna watu wanatafuta wanaume hawawapati. Kuna vijana wengine wanaambia mbona uoe, anakuambia sijaona. Pastor wengine wewe unawaombea lakini si ni ya pastor. Ni kijana ana macho kabisa haoni. Lakini Bwana ni neema, hata kuona mke ni neema. Sasa utasema una ushuhuda. Nakwambia kama unakula chakula, usiseme mimi Mungu hajanitendea miujiza. Kitendo cha kula chakula, huo ni muujiza tosha wa kumshukuru Mungu na kuambia asante Mungu kwa pendo lako. Umenunua kiwanja, umejenga nyumba, huo ni muujiza tosha wa kuona upendo wa Mungu. Utasema nyumba ni kubwa, unavaa nguo, umeenda saluni, naona hapa watu mko vizuri, wengine tumeenda tumenyoa nywele, wengine mmeweka zile zamani sisi tulikuwa tunaita kilikiti, sijui kalikiti. Tabiza si unikumbushe tulikuwa tunahitaji kalikiti, Kilikiti. Kalikiti.
Kalikiti. Naona kuna watu hapa wameenda saluni wameweka kalikiti. Huo ni ushuhuda. Umepata wapi hela ya kwenda saluni wewe? Utasema una ushuhuda. Upendo wa Mungu umetutendea mengi, ni makubwa, ni mazuri. Kwa hiyo kila kitu ni ushuhuda kwa Mungu, kila kitu ni shukrani kwa Mungu. Lakini hata kama yote hayo huyaoni, hata kama bado hayo huyaoni, Biblia inasema yeye ameahidi kututendea mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba na tunayoyafikiria. Mstari wa mwisho 20 na 21 amesema hapo, nakwambia hata kama hujauona upendo wa Mungu, subiri kidogo, maana kesho utauona, kwa sababu Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa ambayo hujayaomba. Unaomba Mungu akupe mtoto, unashangaa Mungu anakupa mapacha. Mambo makubwa ambayo hujayaona. Wewe ni Msukuma, unasema mimi nitaolewa na Msukuma mwenzangu tu. Unashangaa unaolewa na Mkelewe. Hayo ni mambo makubwa. Wewe uliombea Msukuma ukapata Mkelewe. Mambo makubwa. Unaomba mimi nitaolewa tu. Kulikuwa na harusi ya mzee wa Katoro. Mimi nitaoa hapa hapa Katoro. Wewe Bukoba. Mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huamini, subiri kidogo, utaona. Mpe Mungu muda kidogo, vumilia kidogo. Anasema anatenda mambo makubwa ambayo hatujayaomba wala hatujayafikiria. Ngoja nikwambie, hujawahi kukaa unashtukia Mungu anakufanyia jambo, unabaki unashangaa. Hujaomba, hujafanya chochote, Mungu anakutokelezea pa. Haleluya. Haleluya. Waimbaji waje tumalize. Asante sana. Upendo wa Kristo. Kuna siri kubwa katika upendo wa Mungu. Kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa ndugu zangu. Tunapoongea upendo wa Kristo, tusifikiri tunaongea kitu cha kawaida. Ninapohubiri juu ya upendo wa Kristo, sihubiri somo la kawaida, sihubiri injili ya kawaida, hapana. Nahubiri kitu ambacho ndani yake kuna siri kubwa ya kimungu kwa kanisa la Kristo, kwetu sisi sote. Tunapoondoka kwenda nyumbani, kumbuka unatakiwa uimarishwe ndani ili uweze kuyashinda mambo ya nje, uweze kuyashinda mambo ya dunia. Unatakiwa uimarike na ujengwe katika msingi wa upendo. Lakini hata kama ukisahau hayo yote, kumbuka kuna siri kubwa sana ndani ya upendo wa Mungu. Pengine hatujaifahamu, hatujaielewa, lakini si muda tutaendelea kuyaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yetu. Pale atakapotutendea ndipo tutakaposema, ha, Mungu umefanya.